Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka Asubuhi, kipindi ambacho kinazidi kutupatia baraka ama tunazidi kubarikiwa neno la Mungu. Na mimi nimekuwa na oda wako wa kipindi tangia hiyo Jumatatu hadi leo Jumapili, ambapo tunakamilisha wiki. Basi mpenzi mtazamaji, kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu Lucy Michael, tubarikiwe na hichi kibao na Mungu awe pamoja nasi. Karibu.
Good morning, good morning, mpenzi mtazamaji wa Undugu TV. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka ukiwa salama. Leo tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka ni wa 2022. Yaani Mungu ametusaidia tukaweza kuvuka huu mwaka na tunaendelea vizuri, tunaendelea na kuona baraka zake. Ninaendelea tu na kukwambia kwamba happy, happy, happy New Year, mpenzi mtazamaji. Basi tutaendelea tena kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28, tuanzie mstari huo wa kwanza. Utakuwa nami hapa katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC Yaamunyu. Na tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante asubuhi ya leo, maana umeweza kuwa pamoja nasi kuanzia hiyo jana, mahali ambapo tuliweza kuendelea na kukushukuru kwa sababu tuliweza kuona ukitushika mkono na kutuvusha mwaka wa 2022 ukiwa pamoja nasi. Basi asubuhi ya leo tunakushukuru, maana ninaamini ya kwamba yule mtazamaji umeweza kuendelea na kumbariki na uhai na kumtunza na kumlinda. Asubuhi ya leo neno lako liko mbele zetu na tunaikabidhi mbele zako, pia hata nasi tukijikabidhi mbele zako, ili Mungu ishie milele, neno lako likaweze kuwa ni la baraka kwetu. Bariki yule mtazamaji na neno lako likaendelea na kumuinua, likaendelea na kututia hata na nguvu mpya, na tukaendelea na kukuamini na kujua ya kwamba uko pamoja nasi, na ukiwa pamoja nasi hakuna kitu ambacho kitaweza kutushinda. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Matendo ya Mitume sura ya 28, tuanze mstari wa kwanza. Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamsonga zonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakangeuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa babake Publio alikuwa hawezi oma na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza.
Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo nataka tukumbuke ya kwamba na nikwambie ya kwamba Mungu ndiye mtetezi wetu. Hapo tumeweza kuona na kusoma juu ya Paulo. Tumeweza kuelewa ya kwamba Paulo wakati huu, kwa sababu Mungu aliweza kuwasaidia katika kile kisiwa cha Melita na kuwaokoa pale, wakaweza kuvuka salama. Basi kulikuwa na mvua na baridi nyingi, na wakati huu Paulo akaweza kuwa ako na kuni katika mikono yake, maana wale watu waliweza kuwashia moto kwa sababu ya kile kibaridi ambacho kilikuweko. Basi wakati huu Paulo alipokuwa na kuni zake katika mikono yake, wakati huu nyoka ilikuwa tu katika zile kuni. Wakati alipotaka kuziweka katika ule moto, nyoka iliposikia tu huo moto, nyoka ikaweza kutoka, na ni nyoka ilikuwa hatari. Watu wakaona ile nyoka ni hiyo, imefikia kwa mkono wa Paulo, imeweza kumuuma. Na wale watu wakangoja waone Paulo akianguka ghafla, waone Paulo akikufa. Maana ile nyoka sio nyoka ilikuwa tu hivi, ilikuwa ni nyoka hatari ambayo ikiuma mtu alikuwa akufe tu ama afe ghafla. Na watu wakajijazia mambo na wakasema mambo juu ya Paulo, na wakaweza kusema basi huyo mtu hata kama Mungu ameweza kumuokoa kwa mahali ambapo waliweza kupitia lile ziwa, kile kisiwa cha Melita, huyu mtu lazima awe ni muuaji, maana Mungu ni huyu, angeacha aweze kuishi, maana ni muuaji. Lakini walimfikiria vibaya. Hao watu wakamuita jina mbaya sana, muuaji, sio jina zuri vile. Mpenzi mtazamaji, ningetaka kusema nini asubuhi ya leo? Mtazamaji wangu, hauna nguvu yoyote ile ya kuweza kusafisha jina lako, ya kuweza kutetea jina lako. Ukiangalia na ukitazama, Paulo aliweza kuitwa muuaji, lakini akaweza kusimama kidete. Hakuweza kuacha wale watu kwa sababu wameweza kumuita ile jina. Hapana. Hata ikafikia wakati tumeambiwa ya kwamba kulikuwa na mtu mkubwa sana, alikuwa na mali yake, alikuwa na biashara zake, babake alikuwa mgonjwa homa na kuhara. Lakini Paulo aliweza kuwafanyia mema, maana aliweza hata kumponya. Na wengine wakaweza kukuja, wengine walikuwa na magonjwa mengine wakaweza kukuja na Paulo akaweza kuwaponya. Hapa niko na pointi mbili za kusema hivi. Paulo hakuweza kulitetea lile jina lake, lakini Mungu aliweza kumtetea. Paulo hata kama aliitwa jina mbaya, alipokuwa ako na uwezo wa kuponya, hakusema maana ni kama mmenitukana, sitawafanyia mema, sitawafanyia mazuri, sitaweza kuponya huyu, maana mlinifikiria mabaya. Hapana, aliweza kufanya mema. Mpenzi mtazamaji, na kukumbusha asubuhi ya leo, huu mwaka tumeweza kufikia, Mungu akaweza kutusaidia sana, tukaweza kuona mwaka wa 2022. Leo tarehe 2, nakwambia hivi, kuwa na moyo wa kutaka kutenda mema, kuwafanyia mema hata wale ambao waliweza kukufanyia mabaya, hata wale ambao waliweza kukuita majina ambayo hayafai, wakaweza kuona kuangamia kwako, wakaweza hata kukupangia huo kuangamia kwako, wakaweza hata kuwa ndio pingamizi kwako, wakaweza hata ndio wanafurahia zile changamoto umeweza kupitia ama uliweza kupitia mwaka ambao umepita wa 2021. Kama uko na uwezo wa kuwasaidia, saidia.
Hata kama huyu ni jirani alikuwa anakuona hufai, aliona na akakunenea mabaya, na sasa uko katika hali nzuri ambayo unaweza kumsaidia, hata ukasaidia watoto wake, wasaidie. Ukiwa katika hali ambayo unaweza kusaidia mwenzako, hata kama alikufanyia mabaya, hata kama alikunenea mabaya, msaidie. Hapa Paulo hakusema mliniita muuaji, hakusema hayo, lakini aliwatendea mazuri kwa sababu alikuwa na huo uwezo. Ukiwa na uwezo wa kufanya mema, mpenzi mtazamaji, fanya, usilipize ubaya kwa ubaya. Hapana, lipiza ubaya kwa wema. Fanya mema, kuwa wa baraka kwake, hata kama alikuona ukiwa namna gani, hata kama alikuona ukiwa haufai, hata kama ulimfikia wakati fulani, na huo wakati alikuwa na nguvu, alikuwa mkono wake, alikuwa anaweza kukusaidia sana, na ukamuomba akusaidie na akaona hawezi akakusaidia. Leo ambapo uko katika hali ambayo unaweza kumsaidia, msaidie na usihesabu hayo. Na hata usijaribu kuendelea na kutaka kulisafisha lile jina lako, hata kama wamekuongelea namna gani. Mungu yupo na Mungu ako pamoja nawe, na hao watu ndio wataweza kugeuza mafikira yao juu yako. Hao watu ndio wataweza kugeuza yale maneno walikuwa wanakuongelelea, waweze kusema mbona fulani tuliweza kumsema namna hii, mbona fulani tuliweza kumuona namna hii, kumbe sio vile. Tuliweza kumuona akiwa mtu mbaya, kumbe sio mtu mbaya. Hata katika familia wanaweza kuwa huo mwaka ulikuwa ni mwaka wa mateso kwako, wakaweza kukupangia na wakaweza kuona hata katika vikao vyao haustahili. Wakaweza kukuona hapana, huyu hata kama hajafika tutaendelea tu, maana ni kama wewe sio nguzo muhimu kwao, ni kama wewe ni kitu tu kwao, wewe sio mtu muhimu. Huo mwaka utakuwa mtu muhimu kwao. Na wakati ambapo Mungu atakuinua na uwe ni mtu muhimu, usiweze kuona kama vile waliweza kukuona. Wakaweza kukuona ufai, we waone wanafaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaweza kuona kuangamia kwao, wewe waone tu wakiendelea vizuri na watamkie baraka. Usilipize mpenzi mtazamaji ubaya kwa ubaya. Maana Paulo, maana wakati alikuwa tuna huo uponyaji, alikuwa na hizo nguvu anaweza kuponya, lakini aliweza kuponya na akaweza kutambua kumbe yule mtu tulimuona muuaji, tulimuona ni kama ametendea Mungu mabaya, ndio sababu Mungu anjaacha ili akaweze kuishi. Ndio sababu walingojea sana waone Paulo akikufa, waone Paulo tu akikufa ghafla, wakamuita majina mabaya, wakamuita jina mbaya sana, muuaji. Naye maybe walikuwa wanakumbuka ile kazi alikuwa anafanya before, kumbe ni Paulo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mema, tenda mema, mbariki mwenzako, usimnenee yale mabaya alikuwa anakunenea, usilipize, hapana, bali lipiza mbaya ukawatendee wema, naye Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, na huu mwaka wote utakuwa ni wa baraka kwako, maana umeweza kufanya mema. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu alibariki neno lake na atubariki mtazamaji. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante mbele zako, maana umeweza kutuwezesha. Neno lako limekuwa mbele zetu. Tumeweza kuona mtumishi wako Paulo mahali ambapo uliweza kumwokoa katika kile kisiwa cha Melita, na venye uliweza kumwokoa Mungu ishie milele. Wakaweza kuvuka, wakafika mahali, na wale watu maana walikuwa wanawangojea sana, wakaweza hata kuwapokea vizuri. Na mahali hapo Paulo akaweza kuumwa na nyoka katika mkono wake, na wale watu wakangojea sana Paulo akaweza kuanguka ghafla na kufa, lakini uliweza kumsaidia Paulo Kufa. Waliweza kumuita muuaji, wakaweza kuona hukuacha aishi, maana yeye si mtu mwema. Lakini wewe walimfikiria mabaya, lakini wewe ulikuwa unamfikiria mazuri. Hata wakiwa wamemuita hivyo, wakiwa wamemuita muuaji, Paulo wakati ulifikia wa kuponya, na aliweza kuwatendea mema na akaweza kuwaponya. Mungu ishie milele. Ninaomba ni kwa ajili ya yule mtazamaji wangu asubuhi ya leo, kama vile tunaweza kujifundisha asubuhi ya leo, akaweze kulipa wema, asiweze kulipiza umbaya kwa umbaya. Mungu ishie milele, ukamsaidia akawe na ile roho hata ya kusamehe na kufanya mema na si ya kuwafanyia mabaya, kwa sababu waliweza kuwafanyia mabaya wale ambao hata kama ameongelewa namna gani, hata kama jina lake limeweza kupakwa matope namna gani, Mungu akaweza kumpatia nguvu na roho ya kusamehe, na akaweza kuwafanyia mema, akaweza kuwa na roho ya kutenda mema huu mwaka wa 2022, na ili ukaendelee na kumuinua, na ili ukaendelee na kubariki katika kila jambo. Tukumbuke, tembea pamoja nasi, na hata siku yote tumeikabidhi mbele zako, ukaweze kutulinda na ukaweze kututangulia katika kila jambo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpenzi mtazamaji, barikiwa na uwe na siku njema, na Mungu akaweze kukutangulia katika kila jambo. Shalom, shalom, shalom. Bye bye.
Basi mpenzi mtazamaji, vile ambavyo tumeweza kusikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, ambapo nasema Mungu akubariki sana Lucy, umekuwa msaada kwetu, akiwa umeweza kutuelekeza kwa neno la Mungu kulingana na vile Roho wa Bwana amekuelekeza. Na leo hii tumeweza kusomewa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ile ya 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 10, na tumeweza kusoma kutokana na kwamba Mungu ndiye mtetezi wetu. Pia tumeweza kuonyeshwa vile Paulo alipokutana nyoka wakati alikuwa anachukua kuni, na alipochukua kuni, kumbe zile kuni ndani yake kulikuwa na nyoka, nyoka ambaye aliaminika ya kwamba alikuwa nyoka mwenye sumu kali, lakini Mungu ni wa ushindi mkuu, kwa sababu nyoka alipomuuma Paulo, yule nyoka, watu walidhani ya kwamba kwa sababu nyoka alikuwa na sumu kali kwamba Paulo atafua dafu, lakini Paulo hakuwa na wasiwasi. Na yule nyoka alipomuuma Paulo, Paulo aliweza kumweka kwenye moto tena na akaangamia. Na watu walipokuwa wanaangalia kama Paulo anazinzia anaanguka, hey, wakajua, wakaona kwamba Paulo ako imara. Kumbe Mungu ndiye mtetezi wetu. Asante sana mtumishi, umetunguza, umetubariki. Bwana akusaidie, Bwana akulinde, akuongeze nguvu ili kwamba ukazidi kuendelea kulisha ama kutulisha kupitia kipindi hichi cha Manyunyu ya Baraka na yule mtazamaji wetu. Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapa nadhani umebarikiwa na Mungu atazidi kuwa pamoja nawe, atazidi kukuinua na atakutetea mahali ambapo unaona umefika mwisho. Mungu ndiye mtetezi wako. Yule mnyonge, Mungu ndiye mtetea. Yule mtu ambaye anadharauliwa, yule anaonekana hawezi, Mungu ako na nguvu za kumwezesha, kwa sababu hatuwezi bila yeye. Na pia Mungu hutumia vyombo vidhaifu ili kuaibisha vilivyo na nguvu. Mungu awe pamoja nawe, Mungu akusaidie, na tuendelee na kutazama kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka hadi wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa ndani ya nyumba. Ni mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva, nikikuahidia kwamba neno litaendelea na utazidi kubarikiwa na kuacha nichi kibao. Barikiwa. Bye bye.